Check one, two. Anakuja upesi Yesu Bwana wetu, anakuja. Twende pamoja. Anakuja upesi Yesu Bwana wetu, msafiri mbali na kwao. Yeye alisema dhahiri, nitakuja tena. Amina, na uje Bwana. Yuaja, Yesu, Yesu atarudi sasa, anakuja duniani. Wasafiri, wasafiri wote watapumzika Yesu anaporudi tena. Makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena. Kama ndivyo vipande wataondoka tena, wasione machozi kamwe. Yuaja, yuaja, Yesu, Yesu atarudi sasa, anakuja duniani. Wasafiri, wasafiri wote watapumzika Yesu anaporudi tena. Hatutatengana nao tena huko, nyimbo nzuri tutaimba, watakusanyika toka kila kabila, miguuni pa Mwana-Kondoo. Yuaja, Yuaja, Yesu, Yesu atarudi sasa, anakuja duniani. Wasafiri, wasafiri wote, wote watapumzika Yesu anaporudi tena. Haleluya, amina, haleluya tena, upendo wake utashika. Tutamsifu, tutamsifu milele, hata tutashangaa jinsi alivyotukomboa. Yuaja, yuaja, Yesu, Yesu atarudi sasa, anakuja duniani. Wasafiri, wasafiri wote, wote watapumzika Yesu anaporudi tena.
Naomba tuweze kuwa na utulivu ili tuweze kupata ombi. Watoto tusimame tafadhali. Let us always respect the house of the Lord. Na naomba wazazi tuweze kuelekeza watoto wetu wajue kwamba wakati wa kuabudu tuweze kufanya jinsi inavyofaa katika nyumba ya Bwana. Tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako tena, nafasi nyingine ya kipekee umetupatia ili tuweze kuhudhuria ujumbe wako unapoletwa kwetu kupitia kwa mtumishi wako. Wakati wa kipekee tunakualika uwe miongoni mwetu, uwe na utulivu Mungu wetu, Roho wako Aweze kuongoza ibada hii ili iweze kufanyika kulingana na mapenzi yako. Kwa njia ya kipekee tunakumbuka wagonjwa wote ambao wako hospitalini, wakiwepo our elder Owiti, our sister Janet and our brother Michael Wachi na wengine wengi ambao ni wagonjwa, tunawakumbuka kwa njia ya kipekee. Mungu wetu, uweze kuwatembelea unapotembelea watoto wako. God will also remember our Mountain View Main Church ambayo imekuwa na misukosuko hapa na pale, imedumu kwa muda mrefu. Mungu jidhihirishe, tunakujua Mungu wetu, ndio maana tunakuamini na tunazidi kukutumainia kila wakati. Migogoro yote ilipoanza, Mungu wetu, si eti haukuwepo na bado upo na utakuwepo milele na milele. Mungu wetu, tunakualika kwa njia ya kipekee uweze kufika katika lile kanisa, Mungu wetu, watoto wako waweze kupata amani ya kuabudu kwa sababu ya mizigo mingi ambayo wanapitia duniani. Usiruhusu shetani aweze kufanya kondoo wako watapakari. Mungu wetu, tunakumbuka watoto wetu kwa njia ya kipekee, wamekuwa very vulnerable. Shetani anawatumia waovu kuwatendea watoto wetu mabaya katika kila njia. Our children are not safe, Lord. Wherever they are, may you take care of them at school, at play, at our homes, wherever they are, Lord. We remember them in a special way because of the trend which is currently going on of our children being abducted, being raped, being killed, Lord. It's not well with our parents who have lost their children, Lord. May you give them comfort and may you hinder these evil doers from what they are doing, Lord. Also remember the parents of Utumishi Academy who lost their daughters, Lord. At this hour of grieving, Lord, they are going through a lot of emotional drain. May you reach at their deepest point of pain, Lord, so that you comfort them. Also remember our families in this church, remembering the Michael family, Lord, who lost their loved one. They buried him yesterday, but the wound is still fresh. They need your presence as they grieve, Lord. Be with them. Not only those ones, we also remember the Usiku family and the Kasera family, Lord. They also lost their loved one recently, Lord. It's not easy for them, we know. But as a father and a comforter, we believe when you get into their hearts, Lord, they will heal and they will continue glorifying you and give you honor. Be with us, even the speaker of the day, Lord, whom you prepared. May you give him the message which is coming directly from you. May the Holy Spirit guide it so that the message delivered the way you intended to your children, Lord. And may you give your children the ample time to listen to your message to your servant. Be with us, may this day and may this Sabbath be a blessing to each and every one of us, even as we go back home, Lord. We will give a testimony that we will met with our God and our Father. The prayers we brought here, Lord, may you answer according to your will, Lord. And even as we approach the end of our list, Lord, may your will be done. Thank you for the signs that we've seen, Lord. We know even the hurdles ahead of us, we are going to jump over them because you are with us and you've been with us, and we believe in you, Lord. Be with us, may your will be done this day, for we pray in and trust in Jesus' name.
Amen.
Happy Sabbath once again. Deacon na Deaconesses walikuja wasimame tuweze kuomba. Tuamini na tuombe. Mtakatifu Mungu wetu, tunarudi tena miguuni mwako. Asante kwa wema na fadhili zako Mungu wangu. Imefika masaa mzuri ya kutolea Mungu wangu. Naomba ukaweze kuongoza watoto wako kutolea kwa haki, kwa kweli, na katika jina safi la mwanao Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Masaa ya church choir kwa wimbo.
Mwimbaji mfalme Vyote vyako ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa. Uliyeniumba na kutegemea, sina budi kuzisifu hisani zako kuu, sina budi kuzisifu hisani zako kuu. Nitatoa nini kwanza vyote vyako, upendo wako wadai moyo wa shukrani, upendo wako wadai moyo wa shukrani. Nipewe neema, niwe na uwezo wa kuishi kwako Bwana siku zangu zako, wa kuishi kwako Bwana siku zangu zako.
Je, umepata kusikia habari za mji ule Yerusalemu? Hatutatengana tena huko mbinguni, tukifika kule juu makao ya Bwana. Hakuna machozi pale, Bwana atatuongoza tukiimba wimbo wa Musa na wimbo wa Mwana Kondoo. Je, umepata kusikia habari za mji ule Yerusalemu? Hatutatengana tena huko mbinguni, tukifika kule juu makao ya Bwana. Hakuna machozi pale, Bwana atatuongoza tukiimba wimbo wa Musa na wimbo wa Mwana Kondoo. Tutaimba wimbo wa Mkombozi, wimbo unaofukuza shaka, e ndugu, pale juu mbinguni furaha tele, tukizunguka zunguka kiti cha enzi, njooni nyote ukumbini tuweze kuimba wimbo. Tutaimba wimbo wa Mkombozi, wimbo unaofukuza shaka, e ndugu, pale juu mbinguni furaha tele, tukizunguka zunguka kiti cha enzi, njooni nyote ukumbini tuweze kuimba wimbo. Tumwimbieni Mungu wetu sisi tu watoto wake. Bwana yu tayari kutuokoa, basi kwa vinubi tuimbe nyimbo za Sayuni, kwa furaha, kwa shangwe, pigeni kelele, tukimsifu Bwana wetu. Haleluya, Bwana asifiwe. Tumwimbieni Mungu wetu sisi tu watoto wake. Bwana yu tayari kutuokoa, basi kwa vinubi tuimbe nyimbo za Sayuni, kwa furaha, kwa shangwe, pigeni kelele, tukimsifu Bwana wetu. Haleluya, Bwana asifiwe. Tutaimba wimbo wa Mkombozi, wimbo unaofukuza shaka, e ndugu, pale juu mbinguni furaha tele, tukizunguka zunguka kiti cha enzi, njooni nyote ukumbini tuweze kuimba wimbo. Tutaimba wimbo wa Mkombozi, wimbo unaofukuza shaka, e ndugu, pale juu mbinguni furaha tele, Wimbo unaofukuza shaka, e ndugu, pale juu mbinguni furaha tele, tukizunguka zunguka kiti cha enzi, njooni nyote ukumbini tuweze kuimba wimbo.
Naomba tuweze kusimama. Mali yako sasa, mali yako sasa, pamoja. Mali yako sasa, Bwana tutatoa, hatuna yaliyo yetu, yote ni vipaji. Amen.
At that time, we welcome Elder Kariuki.
Happy Sabbath. Wapendwa wakubwa kwa wadogo na wasalimu.